Oh, viwete watembea. Haleluya!
Baba wa mbinguni, niko tena chini ya nyayo zako Mungu wetu wa mwanzilishi, kwa sababu Bwana ni mpango wako kutukusanya Jumapili ya leo. Umetutoa sehemu mbalimbali kutuleta Bwana miguuni pa mtumishi wako, nami nina hakika tayari Mwokozi umetia neno la kuzungumza nasi ili Baba kutuongoza katika yale yatupasayo kutenda, tukakae katika mapenzi yako na mpango wako Mwokozi. Baba, nashukuru kwa kuwa umetuleta. Tujalie basi ule moyo wa kumsikiliza kwa bidii na kuyaamini yale yote asemayo Baba kwamba yanatoka kwako Mwokozi. Asante. Hivyo basi ninaifungua ibada hii mikononi mwako nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Nimeomba hayo nikiamini umesikia na umetenda na umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana.
Mtumishi wa Mungu, karibu kaweze kutupa yale Mungu amwanzisha amekupa kwa ajili yetu. Karibu sana baba. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Tukae wapendwa.
Let's sit down, beloved.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Juzi nilipokuwa naingia, kama ungelikuweko, sijui ulikuwa nabebwa na juu kwa juu.
When I was entering the other day, had you been here, maybe they would carry me up.
Kaambiwa mwacheni kwanza.
Then they were told, leave him first.
Mimi nawapenda, tukipendana ni sawa.
I love you. When we love each other, it's quite all right.
Maana Yesu alisema mupendane nyinyi kwa nyinyi.
Because Jesus said, go ahead and love each other.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu vile ametuleta pamoja.
We thank God for bringing us here together.
Hii ni Jumapili.
This is a Sunday.
Tumekuja kumwabudu Mungu, kumheshimu Mungu, hata kama ulikuwa na mengine, lakini siku kama ya leo unaacha mengine, unachukua lile la Bwana Yesu.
We've come to worship God, to honor God, even if you have so many other different things. But on this day, you do away with other things, and you take that of the Lord Jesus.
Mimi nina hakika kukusanyika kwenu mkiwa hapa hakutakuwa kwa bure, kutakuwa na kumbukumbu tu.
I'm very certain that you assemble here while you're here. It won't be in vain. It will be some good remembrance, in fact.
Mungu ni mkuu, ndugu zangu.
God is so great, my dear brethren.
Ili awe Mungu wetu ni lazima tumheshimu.
For him to be our God, we have to honor him.
Maana ukimheshimu wewe na utapata heshima.
Because once you honor him, you will be honored as well.
Lakini unafanya vitu visivyo na heshima,
But if you're doing things which we don't have any honor, he will also leave you as you are, as you had yesterday.
yeye naye atakuacha hivyo hivyo. Kama ulivyosikia jana, dunia hii kila mmoja anaomba Mungu.
On this earth, each one prays to God.
Tena wanatafuta hata kwa machozi, hata kwenda milimani kufunga wiki moja mbili.
And they are seeking even tearfully. Even going to mountains and fast for 1 week.
Haya yote yanafanyika.
All these things are happening.
Huyu alikuwa mmoja wapo, yuko wapi?
This one was one of them. Where are you?
Huyo mzee alikuwa hapo nyuma huyo.
That old man sitting back there.
Tulikuwa na yeye tunatoka Dar es Salaam.
We had him from Dar es Salaam.
Akaniambia, unaona hii sehemu hii na ule mlima ule ndio ulikuwa tukichukua saumu tunakaa huko.
He told me, do you see this area? And that mountain up there. We used to fast there.
Na ulipata nini ndugu? Akasema hakuna.
What did you get, brother? He said, nothing.
Kwa hivyo tafuteni Yesu.
Therefore, you look for Jesus.
Yeye alitafuta, amemuona.
He sought him and got him.
Shida hata nyumba yenyewe alikuwa hana yule.
Had so much of a problem that didn't have even a house.
Lakini leo ni mheshimiwa.
But today, he's an honorable man.
Sasa ndugu zangu,
Now then, my dear brethren,
roho ya uasi ndio nilinena jana hapa.
the spirit of rebellion. That's the word we had yesterday.
Nikawaambia muasi si kwamba hajui, anajua kabisa, lakini hatafata yale ambayo ni haki afate.
I told you, any rebel, it's not that he doesn't know. He knows very well indeed. But he won't do what is right for him to do.
Roho ya uasi, kuyaacha yale ya Mungu, kushika mengine.
The spirit of rebellion, forsaking the word of God, going by the other things.
Kwa hivyo tutaomba mchana wa leo.
Therefore, we shall pray again this afternoon.
Sababu ni hii, watu hawashiki maagizo.
This is the cause. People don't uphold the commandments.
Kushika maagizo.
Upholding the commandments.
Adamu na Hawa waliambiwa, haya, hii yote mkule hii, lakini hii moja msile.
Adam and Eve were told, okay, you can eat all these trees, but this one here, don't eat it.
Akafanya hivyo.
He did that, him.
Tuko hapa tunakula kila kitu, lakini huu muti huu tumeambiwa tusile.
We're here, but we eat everything. But we're told not to eat this tree.
Kwa nini?
Why?
Tutakufa.
We shall die.
Akamwambia hakika hamtakufa.
He told them, surely you won't die.
Hakika mbili zote zikafanya kazi.
All these certainties just worked.
Ndio unaona watu leo wanavunja maagizo ya Mungu.
That's why I find people today, they break the commandments of God.
Hata saa hii sisi tu wajukuu na vitukuu wa Adamu na Hawa.
Even at this time, we have grandchildren, and we have so many great-grandchildren, very close to Eve.
Wale usiwalaumu, tu vitukuu
Don't blame those people. We are grand, great, great grandchildren.
ndio tuko hapa tuokoke.
That's why we're here to be saved.
Wao walifanya hivyo, sisi tunafanya yapi?
They did that, but what are we doing?
Leo mtu anapiga mtu na kumukinyaga kabisa, kumukinyaga.
To let somebody hit somebody else, stepping on him completely.
Hata vikizidi amkate kichwa.
In fact, he can even behead him.
Uzao mbaya.
This is a very bad generation.
Sasa tuko hapa, Mungu akatusamehe tupate yale mazuri tunayoyatafuta,
Now we are here. God has forgiven us so we may get the nice things we're looking for.
na tunaamini tutayapata.
And we believe we shall get them.
Ikiwa kuasi kutaondoka, mwasi ni mtu mbaya, anajua haki na hatendi haki.
If the rebellion leaves us, a rebel is a very bad man. He knows what is right, but he doesn't do it.
Ndio tumtafuteni Mungu, Mungu apate kutuokoa.
That's why we should seek God for God to be able to save us.
Amen.
Amen.
Sijui mtakuwa tayari kumtafuta Mungu leo.
I don't know whether you'll be ready to seek God today.
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Read the book of Deuteronomy.
mlango wa 30 mstari wa 11 mpaka 14.
Deuteronomy chapter 30, verse 11 to 14.
Mungu yuko tayari kutupa mema.
God is quite ready to give us good things.
Ndio tunataka tumuombe Mungu.
That's why you should pray to God
Mkutano mwingine ambao umebaki mbele yetu
for the other service that is ahead of us, that we do it while we have been accepted before God.
tufanye tukiwa tumekubalika mbele za Mungu. Tutabarikiwa tu jioni ya leo.
We shall surely be blessed this evening.
Hii ni asubuhi, lakini jioni tunarudi hapa
This is the morning, but in the evening we shall be here again for people of God to be completed and perfected.
ili watu wa Mungu wapate kukamilika. Nashukuru Mungu sana kwa kuja kwenu.
I thank God very much for your coming.
Hii imeonyesha hamtaki shetani.
This shows that you don't want the devil.
Inaonyesha mnataka Bwana Yesu, na utakutana na Bwana Yesu kwa sababu umekusanyika.
It shows that you want the Lord Jesus. And you will meet the Lord Jesus because you have assembled here.
Hebu tusome.
Read for us, please.
Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
For this commandment which I command you today, it is not too mysterious for you, nor is it too far off. It is not in heaven that you should say, who will ascend into heaven for us and bring it to us, that we may hear it and do it? Nor is it beyond the sea that you should say, who will go over the sea for us and bring it to us, that we may hear it and do it? But the word is very near you, in your mouth and in your heart, that you may do it.
Amen.
Amen.
Unasikia ndugu zangu?
Do you hear that, my dear brethren?
Hata mtoto una watoto 5 au 10, lakini utajua aliye upande wako.
Maybe you have 5 children, or maybe 10 of them. But you will know that one who is on your side.
Fulani, nendeni shambani.
So and so, please go to the farm.
Yeye anaanza kunungunika.
But he starts murmuring.
Nakula nakula.
And he is.
Ukimwagiza hili anasema naumwa.
If you command him to do anything, he says, I'm sick.
Huyu haagiziki huyu.
This one cannot be instructed.
Na mtu asiyeagizana wale ili wawe kama Mungu.
So there became a competition there for them to be like God.
Leo mnaonaje ndugu zangu?
How do we find it today, my dear brethren?
Umeandikwa kazi, unapata mshahara, lakini unayoyaona ni matatizo.
You've been employed somewhere, you get a salary, but whatever you're seeing is just a set of complications.
Ni matatizo.
Just complications.
Unafanya kazi mpaka na overtime.
You could doing some work even with overtime, but the complications are just there.
Matatizo yako pale pale. Njoo kwa Yesu tu.
Come to Jesus, please, and say, I don't want to use my understanding anymore.
Useme mimi sitaki akili zangu tena, nataka Mungu aniokoe.
I want God to save me.
Na ukikubali hilo, Mungu anaanza kazi mara moja.
And once you agree with that, God will start work much at once.
Roho ya kuagizika.
The spirit that can be instructed.
Ukiwa leo utapata roho hii ya kuagizika, uende kwa lile la Mungu, lile ambalo Mungu alisema, uende kwa hilo, hutakosa mema, utapata mema,
If you can get the spirit today of receiving commandments, you going by the word of God. Whatever God talked about, you go by it. You'll never miss the good things. You'll surely get them.
kwa sababu umeenda kwa lile la Mungu lile.
Because you go and according to the word of God.
Lakini kuna roho isiyoagizika.
But there's a spirit that cannot be commanded.
Kila mtu anafanya vile anavyoona mwenyewe,
Each one does whatever is good in his own eyes.
ili Mungu afanye kazi.
For God to work then, look at that blind man.
Angalia yule kipofu, haoni, kakutana na Bwana Yesu.
He wasn't seeing. He met with the Lord Jesus.
Unataka kupona?
Do you want to be healed? Yes.
Yesu akakoroga matope,
Jesus made some mud.
hakuenda kuchota maji, alitumia mate yake.
He didn't draw any water. He used his saliva.
Kumbe anajaribiwa hivyo.
And that way he was being tried.
Akapakwa macho yote.
Both eyes were smeared with that mud.
Giza likazidi.
Then there was too much darkness.
Kama ni mimi ningepiga goti nikamwambia Bwana, si unipe kamwangaza kidogo hapa na Siloamu ni mbali.
If it were me, I would kneel down and I would say, Lord, why don't you give me some light? Because Siloam is very far from here.
Akaweka matope, akaambiwa nenda Siloamu uende ukaoge.
But instead he put the mud on the eyes and told him to go to Siloam. Go and wash yourself there.
Maana yake ameagizwa, ametumwa.
That means he'd been sent there.
Na akaanza safari na kuuliza, hii ndiyo njia kwenda Siloamu?
Then he started traveling while he was asking, is this the way to Siloam? Oh yes, this is the way.
Ndio hiyo. Mtu wa watu haoni, lakini amekubali kuagizika, maana neno liko karibu na yeye.
That man wasn't seeing, but had accepted the instructions because the word was very close to him.
Alipofanya hivyo, alionea huko huko Siloamu, akaona mashamba ya huko, kazi za huko, kila kitu.
When he did that, he started seeing while still at Siloam. He saw the farms of the place, the works there and everything there.
Hata wewe ukikubali leo utayaona yale unayoyataka, yale utayaona mchana wa leo
If you agree today, you will see these things. Whatever you want, you will surely see them this very afternoon.
ukikubali.
If you agree, the nice things are there.
Hayo mazuri yako tu hatuyapati. Kwa nini?
Why are we now not getting them?
Maana hatuagiziki.
Because we cannot be instructed.
Na tulianza tangu kwa wazazi wetu.
And we started from our parents.
Mzazi anakuagiza kazi, wewe unajifanya mgonjwa, unajifanya una matatizo.
The parent commands you to do something, but you pretend to be sick. You pretend to have complications.
Mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa hivyo mimi.
That's how I was. I was just like that.
Wengi wanajua ushuhuda wangu.
Many people know my testimony.
Sitaki kwenda kuchunga kesho,
I didn't want to go tending tomorrow. What shall I do here?
nitafanyaje hapa? Basi nikainuka polepole,
Then I stood up very slowly
tukaingia kwa mtungi wa maji pale, nikachota.
and I went to the water container.
Sina kiu, nataka tu nitapike nionekane ni mgonjwa.
I drew some water to drink. I wasn't thirsty at all. I just wanted to vomit so that they may find out that I'm sick.
Nikanywa yale maji, nikarudi, nikaja kukaa kitandani.
I drank that water. Then I went back to the bed and sat down.
Mama amelala rumu hiyo,
My mother was asleep in the next room.
na ngoja kutapika, hakuji.
I wanted to vomit, but it wasn't possible.
Nikajitia vidole mwenyewe hapo.
I put fingers in my mouth. Then I started vomiting.
Niko hivyo hapo.
And then I was like this.
Mama ndiye huyu.
Here came my mother.
Pole jameni, pole jameni, pole.
Oh, sorry, sorry. What's wrong? Sorry, sorry.
Mama ananishika huku mgongoni, maana natapika.
My mother held me by the backbone because I was vomiting.
Muongo mkubwa mimi siku hiyo.
A very great liar I was at that moment.
Amen.
Amen.
Je, mnanisikia na hayo?
Do you hear me?
Sasa haya, mama akarudi akaenda kulala,
Now then. Okay. My mother went back to bed, and I went to bed as well.
nami nikalala. Sijaamuka, ningeli kitandani, mama anaamusha ndugu zangu.
When I was still in bed, my mother woke up my siblings.
Haya, muamuke mkamue na mtenda kuchunga.
Okay, wake up and milk, and you'll go and tend.
Mwenzenu amekesha kutapika.
Your friend had been vomiting all night.
Na sikukesha mimi.
But I didn't stay all night vomiting.
Ili hiyo Yesu alikuja afanye kazi nzuri
Surely Jesus came to do some very good work on us.
aokoe watu.
To save people.
Mimi kama si Yesu sijui ningeenda jehanamu ya wapi.
If it were Jesus, if it were not for Jesus, I don't know which hell I would go to.
Basi wakaenda, mimi nikaachwa pale.
So they went. I was left there.
Asubuhi mama anakoroga uji ampe mgonjwa wake, na mimi si mgonjwa.
In the morning, my mother prepared some porridge to give this porridge to the patient, but I wasn't sick.
Mungu anisamehe hata leo.
May God forgive me even today.
Kumdanganya mzazi,
Deceiving a parent.
mtu ambaye hastahili kudanganywa.
One who should not be deceived.
Na mama akanishughulikia hivyo hivyo.
And my mother attended to me all the same.
Lakini niliposikia injili kama leo, niligeuka nikasema kutoka leo nilifanya haya na haya, nikaongozwa, nikaombewa.
But when I heard the gospel like today, I turned. I said, from today, I did those, these things and this. I was guided and prayed for.
Mungu anasema ukikubali utapata heri.
Now God says, if you agree, you'll be blessed.
Ndio nikaanza kuona heri sasa.
Then I started seeing the blessedness.
Nyinyi mnatafuta makubwa ya mbinguni.
You're seeking very big things from heaven.
Paulo
Paul says,
anasema mimi sitaki makubwa, nataka haya madogo, haya madogo madogo haya.
he says, I don't want great things. I want these small things, very small things.
Ndio Paulo anataka.
That's what Paul says he wants.
Sasa nikirudi pale pale, mtu asiyeagizika
Now, when I return just there, one who cannot be commanded,
utapata shida duniani.
you'll get quite a lot of problems on this earth, because for you to succeed, even going to the university, that's being commanded all the same.
Maana ili ufaulu hata kule kwenda university ni kuagizwa huko. Useme mimi siendi, hiyo akili nilionayo nitafanya.
You say, I won't go. The understanding I have is quite sufficient.
Hata wengine wameenda na hawanifiki.
Some have gone there, but they're nowhere near me.
Wewe huagiziki.
Because you cannot be commanded.
Mtu yoyote asiyeagizika katika neno la Mungu, huyu mtu hana mabadiliko.
Any man who cannot be commanded in the word of God, this person will never have any changes.
Utamwona wakati wowote hali ni ile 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 ile.
You'll see him at any time. He remains in the same condition.
Lakini Mungu anatafuta asubuhi ya leo, ikiwa tutakubali kuagizika.
But God is seeking from this morning, if you shall accept the commandments.
Hata hivi pengine umeambiwa kule moyoni, leo katoe sadaka 20,000.
Right now be told in your heart, today give out 20,000 shillings alms.
Hujafanya hilo na hujakubali hilo, maana huagiziki.
You haven't done that before, and you haven't accepted that because you cannot be commanded.
Mtu wa kuagizika, Mungu anasema neno la kukufaa wewe liko katika moyo wako na roho yako, liko karibu na wewe.
Anyone who can be commanded. God says the word of usefulness to you is right in your heart and in your mouth as well. It's very close to you.
Si pengine utafute mtu wa kupanda ende mbinguni.
You don't have to get somebody to ascend to heaven.
Hapa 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 duniani Mungu anakwambia kubali kuagizika.
No, right on this earth, God is telling you to be able to receive instructions.
Je, ni maneno mangapi umeyavunja?
Now, how many things have you broken over?
Je, ni maneno mangapi uliyaharibu?
How many words have you destroyed?
Maana ulikuwa huagiziki.
Because you are not commandable at that moment.
Mungu anataka turudi sasa, tumwambie Mungu tusaidie, maana tuliishi maisha mabaya, kufanya vile nataka, si vile wazazi wanavyotaka.
Now, God wants us to return now, that we may tell God, help us. Because we live some very bad lives, doing things that I wanted, not what the parents wanted us to do.
Utakuwa na shida siondoka, maana ulivunja ile sheria ya kuagizika.
You will have a problem that cannot leave you because you broke that commandment of being commanded.
Ukiagizwa naenda kufanya hilo, ukiagizwa naenda kutenda hilo.
So when you are commanded, you go and do exactly that. So when you are commanded, you go and do exactly that.
Hii ndio haki hii.
This is what is right now.
Lakini huagiziki.
But if you cannot receive instructions, God says, these words I'm commanding you today,
Mungu anasema maneno hayo nayo kuagiza, si kwamba ushike safari ya kwenda mbinguni saa hii au ng'ambo ya bahari au kuzimu.
you don't have to travel to heaven at this moment, or maybe beyond the sea, or maybe somewhere in hell.
Neno liko katika moyo wako.
The word is in your mouth, in your heart.
Kule moyoni kule unaagizwa maneno, acha hili.
You are commanded things in your heart. Do this and leave it.
Mama moja akashikwa kule porini anazini,
One lady was seen in the forest committing adultery.
akaletwa kwa Yesu.
She was brought to Jesus.
Haya, wale wandugu wakasema, huyu tumemshika anazini, huyu tumfanya kumuona kabisa, ndio huyu tumemleta.
Okay. The brethren said, we've seen her committing adultery. We've seen her and caught her red-handed. We brought him here and her now here.
Unaona roho ya uasi vile ilivyo.
You see the spirit of rebellion? How it is. I see.
Haya basi, yule ambaye hajafanya awe wa kwanza.
Okay then. Whoever hasn't done it should be the first one.
Yesu akaangalia chini, maana walijua kuna wazee ataanza mbio hapa.
Jesus looked down because he knew there were some old men who started running away from him.
Akaangalia kuja kuonua kichwa, hawako.
He looked at them. When he raised his head, they were not there.
Kumbe wanajua lakini hawasimamii.
And yet they knew, but they were not getting it.
Lakini kujua uzinifu ni mbaya wanajua, lakini wao walikuwa ni wale waasi wale.
But they knew that committing adultery is bad. But then they were very rebellious.
Anayajua na haji kwa Yesu akasema mimi niko hivi.
They knew these things, but they didn't come to Jesus to say, this is how I am.
Na ndivyo ilivyo hata leo, na ndivyo ilivyo mpaka sasa.
And that's how it is even today. And that's how it is even today at this moment.
Mtu muasi haagiziki, haagiziki.
Any rebel can never be commanded. He can't be commanded.
Lakini ukiwa mtu wa kuagizika dunia hii, hata pale kazini unapofanya kazi,
But if you want who can be commanded onto this earth, even where you are working,
wewe hutaki hata nukuta moja hii iishe, ungali hapo ofisini,
you don't want to lose even one minute while you are still in the office.
hata bado dakika 10 wewe unafungua ofisi unaenda.
When it is still 10 minutes to go, you close the office and go.
Hapo ulipoandikwa uliambiwaje?
What would they tell you when they employ you?
Unaingia saa 2 kamili na saa 11:30 mnatoka.
You get in at 8 o'clock and you leave at exactly 5:30, but you leave at 5 o'clock.
Wewe unatoka saa 11. Si ni uasi huu?
That's a rebellion, isn't it?
Halafu ukiambiwa atakupa wiki 2 ukapumzike kwanza.
And then you are given 2 weeks to go and rest.
Ah, mimi najua.
But you say, I know you don't want me.
Mimi najua hamnitaki. Mimi nasa nikaondoka.
I can even leave you. What?
Kubali kuagizika.
Just accept all these commandments.
Neno kuagizika.
The word is to be commanded.
Amen.
Amen.
Ukiwa mtu wa kuagizika, hutakosa mema, utapata mazuri.
If you want who can be commanded, you'll never miss the good things. You'll always get the nice things.
Ni wachache wenye kuagizika, ni wachache hata leo.
There are very few people who can be commanded. Very few even today.
Kila mtu amesimamia lake.
Everybody is guiding his own thing.
Mungu anakwambia acha uovu.
Now God tells you to do away with evil.
Mungu anakwambia acha dhambi.
God says, do away with this sin.
Wengine hufanya hiyo dhambi hiyo, halafu anangoja magonjwa,
Some commit the sin, and then they wait for diseases.
anangoja shida.
He waits for troubles.
Shida ikija ndio sasa anaenda kutubu sasa.
If the trouble comes, then he goes to repent.
Hata hawezi hata kuinuka, anafanya kushikiliwa.
He's unable at that moment. He cannot even stand up. He's just held.
Haya, mniombee, nimekata shauri mimi.
Okay, pray for me because I've decided now.
Na anayajua maneno haya, lakini haagiziki, anangoja ugonjwa.
But he knows all these things. But he cannot be commanded at all. He's got a sickness now.
Nilienda mahala pengine, mtu ni mgonjwa, amekosana na mkewe.
I went to a certain place. One was ill. They had disagreed with the wife.
Sasa ameugua, anaona yuko hatarini, akatumana huyo mke akaja, akamwambia, sasa mke wangu, wewe ni mke wangu kabisa kabisa kabisa,
Now he had fallen sick. They thought he was in danger. He sent the wife to come. He told them, okay, my wife, you are my wife? Completely, completely, completely.
unisamehe yote hayo.
Just forgive me of all those things I did to you.
Kwanza njoo ukae hapa.
In fact, first of all, come sit down.
Alikuwa kuna sofa set hapo, anakae hapa na yeye hapa, ni kama wanafunga ndoa.
There was a sofa set there. They should sit together.
Na ni kitu amechelewa, angeitengeneza mapema.
But he would done this thing in good time much earlier.
Na wengine wanangoja hiyo hiyo hiyo.
And some other people are waiting for that thing.
Akiona sasa anajikuna na shida,
When he finds he's crossing himself as a problem, he goes into prayers.
anaenda kwa maombi. Akiona haijakuwa vizuri, anamwambia mhubiri, mimi na makosa, nataka niseme kweli leo.
When he finds things are not well, he tells the preacher, okay, I'm a transgressor. I want to say the truth today.
Niko hivi, niko hivi.
This is how I am and this way.
Tugeukeni asubuhi ya leo, na naamini Mungu atatuokoa.
Let us change this day, and I believe God will save us.
Neno kuagizika.
The word is to be commanded.
Ukiagizwa na Mungu usitende hili, wewe unatenda hilo.
If you can be commanded by God, don't do this. And you keep on doing that very same thing.
Mtu wa kuagizwa, huyo mtu haendi hasara, maana haendi mwenyewe, anafanya kuagizwa, nenda ukachukue kitu fulani.
Anyone who can be commanded, this man will never have a loss because he never goes there on his own. He is commanded to go. You go and take a certain thing there.
Tena hakosi zawadi mtu wa namna hiyo.
And then such a person must always be rewarded.
Yule aliyekutuma ukirudi na kile kitu
If you come back with that thing to that man who sent you, he tells you, keep this in your pocket.
anakwambia na hii nayo weka mfukoni mwako. Lakini huagizika upewe kitu na nani?
But if you cannot be commanded, who will give you anything? Verse, right from today,
Kuanzia leo leo, Bwana tusamehe yale makosa.
the Lord to forgive us of our transgressions.
Tulikataa kuagizika.
We refuse to be commanded.
Tumekataa kuagizika.
We have refused to be commanded.
Tulikataa kuagizika.
We refuse to be commanded.
Lakini Mungu anaangalia leo.
But God is looking at us today.
Ikiwa utakubali kuagizika, mazuri ya nchi hii utakula.
If you'll agree to be commanded, then you'll eat the good of this land.
Vita hakuna.
There will be no wars.
Watu wameokoka.
People are now saved.
Watu wako pamoja.
People are together.
Nia ni moja.
The same mind they have.
Unapiga magoti.
You kneel down.
Unanyenyekea mbele za Mungu.
You humble yourself before God.
Unainuka pale unamshukuru.
You stand up there and start thanking Him.
Huna vita na mtu.
You're not at war with anybody.
Hata vikizidi mtu akubariki watu.
In fact, you're somebody who blesses people.
Tuwe watu wa kutenda mema.
Should be people who do good things.
Mabaya yataondoka.
The evil things will depart from us.
Haya Nuhu, mabaya yakaondoka.
Okay, evil things departed from Noah.
Mvua ndio hiyo ikaisha.
It started raining, it got finished.
Hata leo muko tayari watu wa Mungu?
And even today, are you ready, you people of God?
Tutamuomba Mungu tena kwa moyo.
We shall pray to God wholeheartedly.
Tutamuomba Mungu tena kwa nguvu.
We shall pray to God with all our strength.
Je, mko tayari kuagizwa?
Are you ready to be commanded now?
Sasa tutakapoenda mbele za Mungu, tumwambie Mungu nisamehe.
Now, when we go before God, let's tell God, forgive me.
Mimi nilikataa kuagizika.
I refuse to be commanded.
Kuna wengi wameagizwa la kufanya.
There are so many who have been commanded of what to do.
Mimi nilioagizwa
I was commanded last year.
mwaka jana. Mungu alikuwa amenipa ng'ombe moja tu
God has given me just one cow.
kubwa.
Very big one.
Tuinamishe vichwa vyetu, maana tunaenda mbele za Mungu.
Let's not bow our heads because we're going before God.
Huendi mbele ya mtu, tunaenda mbele za Mungu.
You're not going before a man. We're going before God.
Achilia moyo wako, achilia roho yako, mawazo yako, nia yako, iweke mbele za Mungu.
Release your heart. Release your soul, your thoughts, your mind. Put it before the Lord God and tell God,
Na umwambie Mungu nipokee. Umwambie nahitaji msamaha.
you tell him, I need the forgiveness.
Ni mwanadamu nisiagizika mimi.
I'm a human being who cannot be commanded.
Na ulimwagiza mtumishi wako Ibrahimu kutoa mtoto.
And you commanded your servant Abraham to give out or offer his own child.
Mimi sijaagizika na chochote, siagiziki.
I cannot be commanded at all.
Sote tutamwambia Mungu wakati tukiingia katika maombi, mwambie nimejua dhambi yangu, ni mtu siagizika.
We shall all of us tell God at the time we get into prayers, tell him, I've known my sin, I'm a man who cannot be commanded.
Wengi wanafurahia yale mwenyewe,
Many are pleased by those things themselves, not those of his somebody else.
si yale ya mtu mwingine, yake yeye mwenyewe anafurahia hayo.
He's pleased with his own affairs.
Tutaomba tumwambie Mungu tuokoe, na ili niweze Mungu, shusha roho wako.
We shall pray. We tell God to save us. And for us to be able to do anything, God, just release and descend your spirit.
Umwambie Mungu shusha roho wako.
Tell God to descend his spirit down to us.
Kabla hatujaanza kuomba, natangulia kuomba kwanza.
Before we start praying, I'll start praying.
Baba wa mbinguni, nakushukuru mchana huu wa leo umetuleta pamoja. Ni mipango yako Mungu uishie milele Bwana. Umetuona hatuagiziki tangu mwanzo. Baba, ninakuomba mchana huu wa leo umetujalia tumekusanyika mbele zako hii siku ya leo. Baba, ninakushukuru, jalia kila mmoja kukubali kuagizika ili tukaweze kutoka katika shida za kila aina, maana imekuwa ni dhambi kukosa kuagizika. Kila mtu anajiagiza mwenyewe kufanya lake. Baba, tusamehe kutoka sasa. Naamini waenda kuumba moyo mpya kwa watu wako. Baba, asante kufanya hivyo. Ndugu zangu,
My brethren,
Jiweke tayari, tunaenda kumuomba Mungu.
Prepare yourself. We're going to pray to God.
Umwambie Mungu, kumbe mimi nina dhambi ya kukosa kuagizika.
Just tell God, so of this sin of not being commanded, once you're commanded a little bit, you find yourself defiled because you don't want to be commanded.
Ukiagizwa hivi kidogo unaona umechafuka, maana hutaki kuagizwa. Lakini kama ni kazi yako mwenyewe, uko tayari, hata kama ni usiku utaifanya.
But if your own work, you are ready to do it even at night.
Mungu atujalie, Mungu atujalie roho ya kuagizika.
May God enable us. May God enable us. The spirit that can be commanded.
Sisi tu wanadamu tulioko, na ikiwa tutaagizika, dunia itakuwa nzuri kwetu.
We are just human beings who are here. And if we shall be commanded, the whole earth will be very good to us.
Dunia itakuwa nzuri kwetu.
The whole earth will be very good to us.
Jiwekeni tayari watu wa Mungu.
Prepare yourselves, people of God.
Ukiona wewe upige magoti kumsihi Mungu, unaweza kufanya hivyo, na vile utakavyosikia umesimama, yote ni sawa.
If you find it is better for you to kneel down to beseech God, you can just do that. But if you feel like standing up, it's quite all right.
Lengo tumuombeni Mungu atupe roho ya kuagizika, atupe roho ya kuagizika, atupe roho ya kuagizika.
The idea is for us to pray to God to give us a spirit that can be commanded, a spirit that can be commanded, that it may give us a spirit that can be commanded.
Kubali mahala ulipo, Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa maisha ya kila mmoja.
I just agree wherever you are. God is going to do a new thing in the lives of everybody.
Hebu tumusihi Mungu, kila mmoja aombe Mungu, kila mmoja msihi Mungu, mwambie Baba niokoe.
Let's beseech God now. Each one of us to pray to God. Let each one beseech God. Tell them, Father, save me.
Roho ya kuagizika, roho ya kuagizika, roho ya kuagizika, roho ya kuagizika.
The spirit of command being commanded. The spirit that can be commanded. A spirit that can be commanded. A spirit that can be commanded.
Oh, oh, shukuru mfalme, tukuza mfalme, kuinua mfalme,
Amen. Ewe Baba,
kuinua mfalme wache.
uliye hai ndani ya mtumishi wako, Mungu wa mishumari
Roho ya kuagizika, roho ya kuagizika.
Mungu wa mama wa
Lolote unalotuagiza,
ninakushukuru Mungu mwema huruma zako na rehema zako
ni mangapi umetuma mwanadamu? Ni mara ngapi umetuma mwanadamu aache uovu?
Asante kwa nafasi ya kulisikia neno lako. Asante kwa nafasi ya kulisikia neno lako ili nikaweze kuokolewa, maana neno lako ndiyo wewe na wewe uko ndani ya neno lako.
Uliagiza Adamu. Baba, ninakuomba, uliagiza Adamu kuomba mfalme, kuomba mfalme, kuomba mfalme.
Kwa hivyo naposikia neno lako ninakusikia wewe.
Mwana wa Mungu liye juu, mwana wa Mungu liye juu, mwana wa Mungu liye juu,
Uliona Mwokozi mwema, siagiziki, siku nyingi siagiziki, nina hali ya kutoagizika. Baba, nashukuru maana umeiona hiyo hali ya kutoagizika ndani mwangu.
mwana wa Mungu liye juu, uliye juu, uliye juu, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliye juu Baba, tuokoe Baba na roho isiyoagizika, roho ya uasi imeharibu mambo mengi, imeharibu mambo mengi, imeharibu mambo mengi, imeharibu mambo mengi, imeharibu mambo mengi.
Si mtu mwingine anisafishe, si mtu mwingine aniokoe, ni wewe wa kuniokoa Baba, na neno la wokovu wangu liko ndani ya kinywa chako na ndani ya moyo wangu. Na kuomba unisaidie ewe Mungu mwanzilishi, unisamehe neno hilo mwangu. Baba wa mbinguni, nimejiharibia mambo mengi, nimekosa kuagizika tangu utotoni kutoka.
Mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu,
Naomba unisaidie, naomba uniokoe, naomba uniponye, naomba unifungue kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, uliye juu, mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, Mwokozi wa huruma, uliye juu, mfalme wa ajabu, uliye juu.
Baba, nasema ni asante, nikiwa na hakika umesikia tena umetenda na kutimiza. Jina lako litukuzwe la ajabu, liweze kupata sifa na utukufu Kristo hivi sasa na hata ni asante kutenda, ni asante kutimiza, ni asante kuokoa, ni asante kuponya maisha yangu, ni asante kubadilisha maisha yangu, asante kwa kubadilisha maisha yangu, kwa kuniwezesha tangu siku ya leo kupata roho ya kuagizika, kupata roho ya kuagizika.
Oh, haleluya! Kweli Bwana, kweli Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, kuita na kuita Bwana Yesu. Asante mfalme, asante mfalme, asante mfalme. Gusa Bwana, gusa Yesu, gusa Bwana, gusa Yesu.
Baba, nashukuru umenitakia hayo mema, umenipa kukumbukika
Mwokozi asante Bwana, Mwokozi asante Bwana, Mwokozi asante Yesu.
ya leo kwa kutia ndani mwangu roho ya kuagizika, roho ya kukubali maagizo, roho ya kutii maagizo.
Mwana wa Mungu liye, Mwana wa Mungu liye juu, Mwana wa Mungu liye juu, Mwana wa Mungu liye juu, kimbilio Baba, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, Mwokozi uliye juu, mtakatifu wa mbinguni. Tatu. Asante Yesu, asante mfalme, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu. Oh haleluya, oh haleluya, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme ambaye ni kimbilio Baba, ambaye ni uzima Baba, ambaye ni kimbilio Baba. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana. Asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, kimbilio ni wewe Mwokozi, ndiye mfalme wa ajabu, Mwokozi wa huruma, ni wewe mfalme wa ajabu, wewe ni njia, wewe ni kimbilio. Asante,
Asante Mungu.
asante mfalme wa ajabu. Oh haleluya, asante, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu.
Shukuru Mungu.
Asante mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme. Oh, asante mfalme. Oh, asante Bwana Yesu. Asante mfalme. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Haleluya, asante Yesu. Oh, haleluya, asante Yesu. Oh, asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Mfalme wa ajabu. Asante Yesu. Asante Mwokozi. Wewe ni kimbilio Bwana. Mimi na nguvu zako Bwana na uwezo wako Bwana Yesu. Mfalme wa ajabu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, asante. Oh, asante Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Hallelujah. Asante. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Asante Bwana Yesu. Yesu anaita hata leo.
Jesus is still calling even today.
Yesu anaita hata sasa.
He's calling even now.
Anasema njoni kwangu.
He says, come to me.
Anasema njoni kwangu.
He says, come to me.
Tunasumbuka maana hatuagiziki.
Because we are suffering because we cannot be commanded.
Kila mtu anafanya vile anavyoona mwenyewe machoni pake ni sawa.
Each one of us does whatever he finds good in his eyes.
Lakini Mungu anasema maagizo ninayokuagiza leo
But God says, the commandments I'm giving you today, they are not hard, that you may not be able to follow them.
si magumu hata usiweze kuyafuata. Anatuambia hayo maagizo ni mepesi sana.
He's telling us that the commandments are very light.
Ni mepesi sana.
They are quite light indeed.
Kubali kuagizika.
Just agree to be commanded.
Mwanadamu anaishi kwa lake, si lile la Mungu.
The human being lives by his own word. It's not that of God.
Watu wengi wanaishi vile watakavyo,
Many people are living in the way they want to live, not in the way that God wants.
si vile Mungu atakavyo. Yesu mwenyewe akafika mahala akasema, Baba, yafanyike yaliyo mapenzi yako, si yangu mimi.
Jesus himself reached a point. He said, Father, let your will be done, not mine.
Hivyo hivyo nasi tungekuwa na lugha kama hiyo au semi kama huo.
The same way, we should have such a language or such a manner of speech.
Umwache Mungu afanye mapenzi yake.
So may let God do his will.
Kabla hatujaenda mbele, fungeni macho hivyo.
Before we proceed, just close your eyes as you are.
Nina ombi nitakaloomba.
I have a prayer to make.
Yesu mwana wa Mungu aguse kila mmoja aliye na udhaifu.
For Jesus the Son of God to touch each one of us who has any weakness.
Baba Mungu, nakushukuru tena siku hii ya leo tukiwa mbele yako. Baba, ninakuomba, unaona mili ya watu wako vile ilivyo, roho zao vile zilivyo. Baba, ninakuomba ukaguse damu, ukaguse mifupa, ukaguse nyama, ili watu wako wapate kuwa huru popote walipo. Mungu Baba, ninakushukuru. Naamini hivyo wagusa kila mmoja, wamugusa kila mmoja, ili apate uzima, ili apate amani kutoka kwako. Mungu Baba, ni asante, watu wako wamesumbuka, lakini umewaita mwenyewe ili uwape mema. Naamini hivi sasa umewapa mema kutoka kichwa mpaka miguu. Naamini umegusa mili ya watu wako Bwana, ili wakitoka hapa waendelee kukushukuru na kukutukuza. Mungu Baba, asante maana umefanya hivyo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Mjiweke tayari, jioni tuko hapa.
Prepare yourselves. We shall be here again evening.
Jana ulisikia roho ya uasi.
You heard yesterday the spirit of rebellion.
Muasi ana makosa mengi tu,
A rebel has so many mistakes and transgressions, but from yesterday and to today,
lakini kutoka jana mpaka leo, oh, tunaamini kabisa kwamba Mungu ataturehemu.
we believe fully that God will give his mercies to us.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Kwa hivyo tutamsihi Pastor Luka atufungie ibada, lakini hatujafunga kwaya.
Therefore, we shall beseech Pastor Luka to close the meeting for us with prayer. But we haven't closed the choir yet.
Kwaya iko tu, unataka kucheza acheze tu, kuonyesha kwamba Mungu ameturehemu.
The choir is still there. Whoever wants to dance will continue dancing, showing that God has had mercy on us.
Tufunge macho. Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa sababu ya yale mema Bwana unayetutakia kila itwapo leo. Uliona vema Baba kutoka mbali, hatuagiziki mwana wa Mungu. Ndiyo sababu Bwana tumetengwa mbali na mema.
Mwokozi, ninakushukuru kwa huo ujumbe ambao Bwana umeutumia ukimtumia mtumishi wako. Nawe ulisema Baba, ukituma neno lako utahakikisha umelisimamia, nalo limefanya kazi. Nashukuru kwa kuwa tayari watu wako Baba wako huru tangu mchana wa leo kwa roho ya kuagizika. Kila aliyesadiki, kila aliyeamini, ninaamini Bwana tayari umempa neno jipya maishani mwake, na waenda kubadilisha mwenendo wake na tabia yake, ili jina lako likatukuzwe maishani mwake. Sifa na utukufu zikurudie wewe Mwokozi. Asante kwa ibada hii ya asubuhi ya leo, tulifungua mikononi mwako, ninairejesha tena mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi, utufumue kwa amani, na tena jioni Baba ukatulete mbele za mtumishi wako tupate kula na kunywa mezani pako ukitumia kinywa chake. Baba, ni asante kwa kuwa umetenda na umetimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Atawale, atawale, atawale Yesu Baba. Oh, watoto wako na nyumba yako tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale Yesu, atawale tu.
Yesu atawale.
Oh, kazini mwako mwachie Mungu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale Yesu. Oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Yesu, atawale Yesu. Oh, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Yesu, atawale Baba. Oh, kazi zako zote, watoto wako wote, mwachie Mungu awatawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Oh, atawale, atawale Yesu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Baba, atawale Yesu Baba. Oh, kazi zako zote, maisha yako yote, mkabidhi Mungu hayatawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale Yesu, atawale.
Hubirini pande zote, neno la Mungu watu wajue.
Siri aliyofunuliwa
Mtumishi wa Mungu, hubirini pande zote, neno la Mungu watu wajue.
Siri aliyofunuliwa
Mtumishi wa Mungu, watu wasumbuka maishani, hakuna amani.
ya kwamba